Nilioa msichana mmoja Mkikuyu, hakuwa mbaya, mamake hakuwa mbaya, amenisaidia sana kwa maisha yangu. Kama sina bob, naenda ananipatia pesa, jioni nampelekea kwa muda. Tulipata naye mtoto lakini sasa alienda akaolewa pahali pengine, hiyo sio shida. Sasa ndio maana nilioa mwingine na hakuwa anapata mtoto, kakaa naye kama miaka 10, kuna mtoto. Nikashindwa sana nini inaendelea. Kujaribu kumfukuza, siwezi kumfukuza, juu mimi na mimi sipendi hivyo. Tumekaa naye kwa muda. Ndio nikapata mama yake Mose. Huyu mtoto wangu mkubwa huyo mwenye amemlea. Kulikuwa na shida hapo kupata mtoi kwa hiyo boma. Lakini ikuja ikakuwa time. Ati sasa mimi sina mtoto hiyo miaka yote. Lakini pia nilipata Mose. Mimi niliona kama niko mbele 100 meters away from the way. Nimemlea, nimemlea, nimemlea. Sasa wenye nilikuwa naandika kama maids, house help. Tunaongea na wazazi wao, wanakubalia, nakaa na hawa wasichana wao kama baada ya housemaid wanakuja wanakuwa sasa kitu kama mchumba, tumeoana sasa. Walikuwa wawili, mmoja from Kiambu, one more from Nyeri, huko Nyahururu. Na yeye alikuwa tuna mashida zake, juu alihepa from Nyahururu kwa shule akiwa na mimba. Hiyo mimba alizalia tu hapa Nairobi hapa hivi tukiwa na yeye. Ingawaje bahati mbaya mtoto wa kwanza alikufa. Wa pili tulizalia Kisumu, tena naye akaenda. Tukazaa watatu ambaye ni Rasia, akasurvive. Huyu Kiambu naye amenizalia mmoja, aligonjeka miaka 2.5 bila mafanikio yoyote. Lakini mara ya mwisho nikaona sasa mimi nitakuwa nikizaa wakikufa, na ukienda kuchukua pesa ya sanduku hivi hakuna. Ilibidi nimbaie sanduku mimi mwenyewe mbao ndio zitengenezwe. Juu wa kwanza amekufa, yes, umezika. Wa pili ndio huyo amekufa, umemzika na speaker. Wa tatu ndio huyo. Bado nilipata pesa nikasema okay, huyu ni wa tatu nataka kufa, nikabai mbao kwa jamaa mmoja hapo, kwa alikuwa anauzanga mbao, akona kishagi hapo ya kushaga unga. Sasa huyu nilikuwa kwake mbao, tukanunua, nikalipa 4,000. Nikamwambia ni kesi, mtoto wangu ni mgonjwa kabisa na hajiwezi, hii ni miaka 2 imeenda na nusu, haponi, sijui itaenda wapi. Mimi nikamlipa hizo. Kama nimeshalipa pesa hivi za mbao hivi. After that minutes nikapigiwa simu, nikaambiwa na mama mmoja, mtoto wako nimeona ugonjwa wake penye yako. Alikuwa mama mkunga, ni wa mama hawa mama wanakuanga nyumbani, ama wakunga wa kusaidia wamama hawa. Akaniambia huyu mtoto wako si ugonjwa wa hospitali, nimeona penye ugonjwa wake iko. Akaniambia usibai kila kitu, usibai sanduku bila kuwa unasema. Nikamwambia hapana, jua nakufa, mimi nitatoa pesa nyingine ya kununua nini? Na tuko wengi, niko na bibi mbili hapo, niko na Kiambu, niko na Nyeri. Huyu mwingine alienda. Sasa ile pesa napata natumia tu yote mara moja. Kwa hivyo wacha ninunue. Na nilikuwa nimelipa. Akaniambia hapana, wachana nazo, usichukue hata hiyo pesa, wewe kuja. Kaenda kwa nyumba, huyo mama akaniambia ugonjwa huyo mtoto. Na akanilisha 2,000. Nikamwambia mimi niko na 1,000. Nikampatia dawa, hizi dawa kienyeji hizo. Nikampatia kiasi. Ndio alikuwa sawa kwa muda. Akapona. Lakini alipona kama amekonda, hata ukimwangalia hivi alikuwa anaitwa, tukiwa kwa gari, nilikuwa nakujanga Nairobi matibabu na tunarudi huko Western kwa Kisumu, hapo hapo Vihiga tu. Unakuja Nairobi matibabu, unakaa siku 2 unarudi nyumbani. Hiyo ni pesa mingi unatumia kwa barabara. Haikuwa shida kutumia pesa kama mtoto. Nikuja Nairobi narudi. Mtoto mama mwingine nikasikia amesema kwa gari tu, nikasikia mama mwingine amesema nakaa katoto kanugu. Juu nilikuwa namfunikanga hivi na hivi nimfunua hivi kamekonda, hata huwezi mbeba, hata unamwangalia unashindwa, mifupa tupu. Nikasikia mama amesema kanakaa katoto kanogo.
Kuanzia hapo nikamuita.